Hello, hebu tuelekezane namna ya kuweza kufanya manual replenishment, na unafanya hichi kitendo pale ambapo umeona indicators za hiyo sarafu kuelekea kupanda juu. Usifanye tu manual replenishment kwa sababu tu unasema tunataka kupunguza su average price, afu unakuta hiyo sarafu inaendelea kushuka chini. So lazima uweze kujua kwamba hiyo sarafu inaelekea juu. Lakini kitu kingine ili uweze kufanya hivyo sasa, unachotakiwa kufanya unakuja tu hapo unabonyeza hapa kwenye hii sehemu nyekundu hapa. Ukishabonyeza kwenye hii sehemu nyekundu, utakuja hapa kwenye hichi kitufe ambacho kimeandikwa buy hapa. Then kubonyeza hapa kwenye buy utakutana na hii sehemu. Wewe mwenyewe unaweza ukasema labda unataka ufanye pia manual replenishment katika bei fulani, unakuja unaiandika hapa. Unaandika hapa labda nataka mfano kama hii current price yake hapa ni 0.21708. Unaweza kusema labda mimi nataka hii sarafu in case ikashuka maybe to 0.20, let's say labda 20, maybe I don't know 2700. Wewe mwenyewe unavyotaka, unataka uweze tena kufanya yani ndo hapo aweze kukununulia kwa bei ya chini zaidi, unaweza ukafanya hivyo, lakini ni vizuri ukafanya manual replenishment kipindi ambapo coin unaiona inataka kupanda. Ni kitu ambacho ndio maana mimi nasema I prefer kufungua margin calls kwa sababu the more you buy that coin inategemea tu unabuy kwa kiasi gani. Inategemea unabuy kwa kiasi gani. The more you buy that coin, the more inakusaidia kuweza kupunguza your average price. Then sarafu pia ukitaka kufanya manual replenishment unatakiwa ufanye manual replenishment sarafu ikiwa nyekundu. Huwezi ukafanya manual replenishment sarafu ikiwa kijani. Inamaanisha kwamba wewe kwanza utazidi kushusha, yani kufanya average price yako izidi kupanda juu na utazidi kuchelewa kutoka sokoni kwa sababu sarafu imeshaanza kupanda kutoka pale uliponunulia mara kwanza, afu bado unataka kwenda kununua tena. I don't know if you understand me. So ukishafanya hivyo, unataka kufanya manual replenishment, utakachofanya sasa hapo utabonyeza hapa kwenye market price kama unataka kufanya muda huo huo, then hapo utakuja kuandika USDT unazotaka. Labda kama unataka labda kuweka USDT, mfano kama mimi nataka kupunguza hii floating loss hapa ina negative 16%. So maybe nina mtaji wa dola 1,000. Kwa hiyo inamaanisha hapo lazima niweke kitu kama labda 10,000. Ukiandika dola 10,000 unaona hapa imeshusha bei mpaka imefika negative 2%, negative 1.9. So nahitaji angalau dola 10,000 na ngapi hapa? Let's say maybe dola 15,000. Dola 15,000 maybe. Inashusha by that. Nikiandika dola 20,000 hapo, ukiangalia pale kwenye estimated profit and loss inapeleka mpaka kwenye negative 1%. Sasa kwa nini uweke mtaji wote huu kwenye coin dola 25,000 ndio inakaribia ni kumaliza hii floating loss, imefika negative 0.86. Kwa nini uweke mtaji wote huu kwenye hii coin? I don't know, labda kama una capital unataka kuna ni kwa sababu tayari capital ina mtaji mkubwa, ndio maana pia inahitaji mtaji mkubwa kufuta hiyo nani. Lakini unaweza kuendelea huu mtaji wa dola 25,000 ukaendelea kufungua margin calls zako kwa kufanya maybe double up, ikakusaidia kuweza kununua kwa wingi zaidi na kutengenezea faida at the same time, lakini pia ukaweza pia kupunguza average price yako. So mimi huwa namshauri mtu kuliko afanye manual replenishment, especially kama hajui analysis, ni afadhali aweze kufanyaje kufungua margin calls. Eventually unavyozidi kuinunua hiyo sarafu itatoka tu sokoni, hamna sarafu ambayo haiuzi. Lakini manual buy ukitaka kufanya ndio jinsi unavyofanya. Ukishaweka mtaji wako hapa ambao unao kule kwenye spot market kwenye Binance, unakuja unabonyeza hapa confirm, then unafanyaje, coin yako inakuwa inakusaidia kuweza kupunguza hiyo average price, au kama umeweka mtaji wa kutosha inakufika kabisa sehemu ambayo inaanza kutengeneza faida. Sawa, so that's how you do manual replenishment. Na kwa maelekezo kidogo kutokana na jinsi ambavyo mimi experience yangu na jinsi ambavyo ninavyoona, ni afadhali mtu ufungue margin calls. I hope that is clear.